Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Libabas. Katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuisapoti wizara yao katika kutekeleza miradi mbalimbali ambayo wanaisimamia yenye lengo la kuboresha elimu katika ngazi zote nchini. Shukrani hizo amezitoa leo hii jijini Arusha alipokuwa akizungumza na wajumbe wa Baraza la wafanyakazi katika Wizara ya Elimu, ukiwa ni mkutano wa 31 wa baraza hilo. Pia amewahimiza wajumbe hao kusimamia kikamilifu majukumu yao ili matarajio ya serikali yaweze kuonekana.
Kwa ujumla wake, niwapongeze sana waandaaji wa mkutano huu pamoja na wajumbe wa Secretariat ya Baraza kwa kuhakikisha kikao kinaandaliwa na kufanyika kulingana na umuhimu wake. Katibu wa baraza na wajumbe wako Secretariat, hongereni sana. Ndugu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, kwa namna ya pekee nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kutuamini sisi viongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tukishirikiana nanyi kama chombo muhimu katika utekelezaji wa majukumu ya wizara yetu, kwa kuweka mazingira mazuri ya kuendeleza ushirikiano na washirika wa maendeleo kupitia miradi mbalimbali, na nitataja michache. Tuna mradi wa EP4R, tuna mradi wa GP Lens, TES, ESPJ, SEQUIP, HIT, Shule Bora, ESP, SET, Boost na ESTRIP. Hiyo ni kwa uchache. Kupitia ushirikiano uliopo kupitia miradi hiyo yenye ubia na serikali, wizara yetu imeendelea na mipango ya utekelezaji wa uimarishaji na uboreshaji kiwango cha utoaji wa elimu kuanzia ngazi ya elimu msingi hadi elimu ya juu. Tunawashukuru sana wadau wetu hao pamoja na wadau wengine wakiwepo sekta binafsi kwa kuendelea kuhakikisha kuwa jamii ya Kitanzania inawezeshwa na inapata elimu bora, ngazi ya elimu msingi hadi elimu ya juu. Tunawashukuru sana wadau wetu hao pamoja na wadau wengine wakiwepo sekta binafsi kwa kuendelea kuhakikisha kuwa jamii ya Kitanzania inawezeshwa na inapata elimu bora ambayo inamwezesha Mtanzania kupambana na mazingira ya ulimwengu wa sasa na katika kuleta maendeleo yake na kwa taifa kwa ujumla. Ndugu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, serikali yetu imedhamiria kuleta mageuzi katika sekta ya elimu nchini kwa kuwapatia wahitimu maarifa, stadi, ujuzi na mwelekeo chanya. Na hivyo wizara yetu imeweka mikakati mbalimbali itakayotekelezeka ili kuwawezesha wahitimu kujiamini. Mwakilishi mkuu wa mkoa, wizara yetu inaweka mikakati mbalimbali kuwawezesha wahitimu kujiamini, kwa sababu kama ulivyoongea kweli, labda kuna Watanzania wengi hatuwezi kujiamini, hatuna confidence ya kuongea kwenye interview, hatuna maarifa ya compete katika global market. Kwa hiyo kupitia mitaala ambayo inaandaliwa, wahitimu wetu wataweza kujiamini, wataweza kujiajiri na wataweza kuajirika katika mazingira ya utandawazi na kukidhi mahitaji ya soko. Wizara imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele vilivyoainishwa katika bajeti yetu ya mwaka 2022/23 ambayo ni kupitia sera ya elimu na mafunzo, kupitia sheria mbalimbali, kufanya mabadiliko ya mitaala, kuongeza idadi ya walimu na wakufunzi na wahadhiri, kusimamia ubora stahiki wa walimu, vile vile ubora wa wakufunzi na wahadhiri, kuimarisha miundombinu na kuhakikisha kuwa tuna mahitaji ya vitendea kazi. Katika utekelezaji wa vipaumbele hivyo, wizara imezingatia mahitaji ya soko la ajira la ndani na nje na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Wizara inaendelea kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na inakamilisha rasimu ya sera hiyo Ambapo sasa tunaendelea kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ili kukamilisha mchakato wa uandishi wa sera ya elimu na mafunzo utakaozingatia mahitaji ya jamii, lakini pia mahitaji ya kitaifa na kimataifa. Baada ya sera kukamilika, wizara itafanya mapitio ya sheria ya elimu ya mwaka 1978 na marekebisho yake ya mwaka 1995 na 2002 ili yaendane na sera ya elimu na mafunzo iliyouishwa. Aidha, nielekeze kuwa utaalamu na taaluma tulizozipata kupitia mafunzo mbalimbali yanayoendelea kutolewa katika wizara yetu na kwingineko yawafanye muwe mahiri katika kusimamia ipasavyo miundombinu inayojengwa na vifaa vinavyotolewa kuwezesha wizara yetu kufanya majukumu yake, na vifaa hivyo pia viweze kutumika ilivyokusudiwa. Vile vile ni wasihi kutoa huduma kwa mteja bila kubagua, bila kuangalia sura wala kipato kwa mteja, kwani kila mteja wetu ana haki ya kuhudumiwa kwa usawa ili malengo ya taifa ya kuwa na Watanzania walioelimika, wenye ujuzi na maarifa ya kulipeleka taifa letu katika ushindani wa sayansi na teknolojia yaweze kufikiwa. Ndugu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, niwasihi tena wote mlioko hapa kuendelea kuhamasishana na kuhusisha umma kupinga vikali masuala ya unyanyasaji wa watoto ambayo yanahusisha masuala ya ulawiti, ubakaji na adhabu zisizozingatia miongozo, pamoja na matendo yanayoendelea katika baadhi ya wanajamii ambayo ni kinyume na mila na desturi na utamaduni wetu. Katika Wizara ya Elimu tunasema mtu atakuwa ameelimika endapo atakuwa na ufaulu mzuri, lakini ufaulu wake mzuri hautakuwa na maana kama hatakuwa na maadili yanayokubalika katika nchi yetu.
Fikiria akakuweka wewe pale, tunaona mambo yanaenda kwa spidi ya 5G. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana. Lakini lingine, nirudi kwenu Baraza la Wafanyakazi. Tunatambua uwepo na mchango wenu, lakini niwaombe kuweni watetezi wa watu, msiwe wanasiasa au kutumiwa na siasa. Ongeeni mambo muhimu ambayo yanalenga kuinua hali za wafanyakazi wenu, lakini myaongee kwa staha, sababu sisi wote ni Watanzania na kazi kubwa inafanyika. Yaani namna mnavyoyaongea myaongee vizuri, lakini kitu ambacho tunakiona, mwenendo ambao tumeona kwa miaka kadhaa iliyopita, hawa bwana lazima niwaseme, lakini taniwia radhi, mnabadilika wakati mwingine, mnakuwa wanasiasa, mnatumiwa na watu. Please kumbukeni kwamba na nyinyi ni wafanyakazi, si ndio? Yaani wewe kutoka huku ukaenda kule kidogo, hasa anyway, msibadilike basi. Lakini lingine, na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza niwashukuru kwa namna mnavyoboresha mitaala. Ni jambo kubwa sana. Tumepata shida sana hasa kwenye ushindani na wenzetu wa East Africa Community. Mitaala yetu ilikuwa haitujengi watu kuwa competent. Tunapoenda kushindana na wenzetu tunakosa ule ujasiri wa kusema na kusimama na kutetea, japo maarifa tunayo. Mimi kwa kazi mnayoifanya nawashukuru sana, naomba mboreshe zaidi, boresheni zaidi, tushindane. Hawa wenzetu wanatushinda tu Kiingereza, lakini tukiingia kwenye kazi tunawapiga. Tujaribu kuangalia mitaala yetu ili iweze kutuwezesha kushindana kwenye soko la ajira la dunia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza hili ni matokeo ya sera ya kuwashirikisha wafanyakazi mambo mbalimbali yanayotokea kwenye maeneo yao ya kazi ya kufanyia kazi. Hivyo uwepo wa mkutano huu ni utekelezaji wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali Kwa ushirikishwaji na majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma. Mbele yako ni watumishi ambao wamepata uhalali wa kuishauri wizara yako na serikali kwa ujumla wake. Kimsingi wametokana na makubaliano ya pamoja kati ya wadau watatu ambao ni management ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Chama cha Walimu Tanzania CWT na Chama cha Wafanyakazi wa Serikali Kuu na Afya TUGHE. Wadau hawa wanapaswa kuhakikisha kuwa dira, azima na majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yanatekelezwa na kufanyika kwa ufanisi ili kufikia malengo ya wizara. Kutokana na ushirikishwaji huo, management ya wizara inafanya mikutano ya baraza kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa ili kujadili masuala ya kiutawala, kiutumishi na kupongezana kwa mambo mazuri yanayofanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkutano huu wajumbe watapata fursa ya kupitia kumbukumbu za mkutano wa 30 na kujadili utekelezaji wa maazimio ya mkutano huo. Wajumbe watapata nafasi ya kuwezeshwa mada mbalimbali kama ifuatavyo. 1. Ufahamu juu ya haki na wajibu wa mtumishi kuhusu uchangiaji na mafao yatokanayo na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. 2. Utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 22/23 na mwelekeo wa bajeti ya mwaka 23/24. 3. Utekelezaji wa masuala ya utawala na maendeleo ya utumishi kwa wizara. Na mwisho ni afya ya akili. Hili la muhimu sana hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mkutano huu ni sera na mitaala bora kwa maendeleo endelevu ya elimu, sayansi na teknolojia na ubunifu. Kauli mbiu hii inasadifu umuhimu wa kuwa na mitaala pamoja na sera zinazoendana na mahitaji ya sasa ya sayansi na teknolojia ili kuwafanya vijana wa Kitanzania kuajirika na kujiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ujuavyo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ina azima ya kuinua ubora wa elimu na mafunzo kwa kuweka mifumo na taratibu zitakazowezesha kupata idadi kubwa ya Watanzania walioelimika na wanaopenda kujielimisha zaidi ili waweze kuchangia katika kufikia malengo ya taifa letu. Kutokana na azima hiyo, napenda kuchukua fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa kuwa sehemu kubwa ya kuwezesha utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya kuboresha elimu nchini. Uamuzi wa kushiriki nasi unatupa hamasa na kusimamia utekelezaji na wa utoaji wa elimu bora kupitia sera, miongozo na taratibu mbalimbali za utekelezaji wa programu za elimu na masuala mbalimbali ya sayansi na teknolojia nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninawashukuru wajumbe wa baraza kutoka idara, vitengo vya wizara kwa juhudi kubwa wanazoonyesha katika kujenga na kuchangia hoja za kuboresha sekta ya elimu nchini. Ninawashukuru kipekee watoa mada kwa utayari wa kutuandalia na kuwasilisha mada, waandishi wa habari kwa kutumia vizuri kalamu zao, sekretarieti ya baraza kwa maandalizi mazuri ya mkutano, wajumbe na wageni waalikwa kwa kujumuika nasi katika mkutano huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii sasa kukukaribisha kuongea nasi kwa kuwa tumejiandaa kukusikiliza na kusikiliza hotuba yako ya ufunguzi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705
090.